Chachu penzi.
Shogangu ana. Umeona mwenzako tunavyoharibika. Mafuta gani unatumia wewe?
Na mimi si ndio wale wale, labda mwenzetu hapa.
Mmezidi, kila mafuta ni kutumia tu nyie.
Ile si urembo.
Au urembo, hasa ndio mtumie kila mafuta.
Ah, una yetu hela.
Ndio mkaka nitia huruma. Nini?
Kwani usijua nini? Kazidi uchafu.
Yaani alikotoka huko. Kawapa dada watu wawili mimba, tena ni mtu na mdogo wake. Wewe chekia hapo barabarani.
Kuna uhakika?
Ha, ndio hakika ninao. Maana watu wanaweza kukunyima msosi lakini maneno hawezi kukunyima.
Napo natia huruma ila jamani.
Ah, sura yake tu yenyewe inajieleza na hatia hiyo.
Kweli na huruma basi nyie wanawake, watoto wa kike nyie.
Au unampenda? Mbona unaangalia sana?
Napo wewe, anatia huruma, muone kwanza wewe, muone kwanza mwenyewe.
Safi tu dada yangu.
Vipi, uliongea na rafiki yako?
Ndio nimejaribu kuongea naye, lakini kuna msemo wa wahenga alisema hivi, sikio la kufa halisikii dawa. Nimejaribu kuongea naye kadri ya uwezo wangu, lakini hakuna aliyoambulia.
Sawa, mimi ningeona tumtafute kakake ili tumuelekeze hili jambo.
Ni kweli dada yake, lakini namba yake sina kaka yake.
Kuna siku Shuku aliazima simu yangu ili apige kakake. Ngoja niangalie namba kama ipo.
Ni vyema sana ukinipa namba yake ili tuweze kumsaidia. Sawa dada yangu.
Aya, asante.
Sawa, mimi nitampigia kaka yake.
Sawa.
Sawa.
Wabongo hivi unamuelewa huyu bro? Yaani hakuna siku amekuja hapa akawa na amani, akawa na furaha. Yaani kila siku anakuja yuko hivi tu, huzuni, kulia muda wote. Hivi ana shida gani huyu bro?
Nishachoka. Ongea naye kwanza wewe. Naona kabisa hana jipya. Yale yale.
Yaani na hapo huna jipya, tunakujua. Yaani ni yale yale. Usione watu wamekaa wawili wanakusema. Au maisha utaishi hadi lini? Sio kila anayekaa kwenye makundi wawili watatu ndio wanakusema wewe. Watu wana maisha yao, wana mambo yao binafsi wanayafanya. Kwa nini unakuwa hivyo bro?
Analeta fedha ya kiumeni wewe.
Moyo kwa huku unahuzunika, machozi kwangu yanabubujika.
Wewe boy,
Achana naye.
Mke wangu ndo amebadilika na kuwa kama chizi sielewi, huku na huku na zangu pilika. Nafika home bado hajapika, najisi kama sijakamilika, najiona nimekuwa limbukeni. Nilikuwa na ndoto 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 yangu ntunze familia.
Mwenyewe. Kaka. O dokta.
Niko huku.
Ah, kaka. Kumbe huku?
Eh, ndugu yangu.
Kaka, Mimi toka muda naita kule kumbe upo hapa.
Vipi ndugu yangu? Ah, unajua ndugu yangu, hapa nilikuwa nimekaa.
Nimeumboni ndi.
Ah! Ina maana shida kwamba ulikuwa unisikii kabisa yani. Nimeita kweli?
Wewe mwenyewe unafahamu fika. Yaani kazi zetu sisi za afisa mikopo. Yenyewe afisa mikopo maana sisi muda wote ni njiani.
Kaka, sio kama mimi sijui hizo kazi. Mimi nazijua brother. Nazitambua vizuri sana. Japo mimi mwenyewe nilikuwa mfanya kazi tu kwenye hizo ofisi. La wengine mara atoroke na hela nini, unaanza kuwafuatilia huku huku. Kwa hiyo inaleta shida kidogo, ila pole sana.
Ah, asante baba. Na unaongea?
Sawa. Kuna kitu cha msingi ambacho kimenileta hapa. Sijui ni cha msingi au ni cha sekondari. Huu mguu umenileta kwa jambo moja tu. Jambo hili Sawa.
moja.
Kaka, mdogo wako nimeingia kwenye mahusiano. Lakini sio kwamba nimeingia kivile. Hapana. Yaani nimeshatokea kumpenda mwanamke mmoja hivi. Unajua yule mwanamke kwa jinsi alivyo, mi bado na wasiwasi naye sana. Yule mwanamke nahisi kama ni mcharuko. Uzuri wake ule bado unanipa wasiwasi.
Unajua ndugu yangu, sisi wataalamu tunakwambia hivi. Mapenzi yakianza yanakuwa na ladha fulani hivi tamu sana.
Sana.
Lakini mapenzi yakikomaa, yani mbala mbalala, kuna kitu kinakuja inaitwa penzi chachu.
Kama limao.
Baba. Mapenzi yanakuwa ni machachu sana. Umeniona mimi hapa kakako? Maisha sikuwa hivi. Mimi nilikuwa na pesa chafu.
Kaka, hilo nalifahamu. Nakufahamu vizuri kwamba wewe ni msomi. Hata kama hiyo kazi hauna tena, lakini bado mimi heshima yangu kwako ipo pale pale. Nakufahamu vizuri sana. Ndio maana nimekuletea hili swala kwamba unisaidie hata kwa mawazo. Ndio niambie vizuri.
Unajua nini? Umenikumbusha mbali sana. Yaani hapo umenigusa kumoyo. Ni kweli mimi sikuwaga hivyo. Nilikuwa na maisha mazuri sana. Lakini ni mapenzi yalinifanya mimi niwe hivi. Kwa kuwa nilikosea mtu akupenda. Ilifika hatua mwanamke alibeba mimba kipindi anaishi kwenye nyumba yangu mimi. Na unafahamu sisi madaktari tuna moyo wa kupenda vizuri tu. Kutokana na wivu wangu wa mapenzi niliamua kumpa dawa ya kutoa ujauzito. Haimaanishi kwamba mimi sina uwezo wa kuzalisha. Ninao.
Kaka, kwanza acha nikupe pole sana.
Asante.
Lakini katika stori yako mbona kama vile unanitisha? Mbona kama unanipa wasiwasi mimi mdogo wako? Unanishaurije? Ndio kwanza nataka niingie kwenye mahusiano. Afu na wewe alikukuta mambo kama haya. Mimi si atanikuta zaidi jamani.
Ngoja nikushauri kitu kimoja. Hakuna mwalimu wa mapenzi. Hakuna darasa la mapenzi. Lakini mapenzi ni natural yapo. Na kushauri kitu kimoja. Kama unahisi kabisa huyo mtu anakupenda, mpiganie. Lakini kama unahisi huyo mtu hana thamani kwako, achana naye.
Kusema ukweli nashukuru kakaangu. Ndio maana nimekufuata nikategemea kwamba lazima tu utanishauri vitu vya msingi ambavyo mimi vinaweza vikanijenga nikaa na mahusiano mazuri kwa yule ambaye nimpendaye. Umeona? Hujanishauri kitu kibaya kaka yangu. Japo ulikuwa ni wasiwasi wangu tu kwa sababu da. Lakini anyway. Kaka. Unashangaa nini? Sisi yule jamaa tushamzoea hapa mtaani. Yaani Amekuwa ni mtu wa kuumizwa na mapenzi kila kukicha. Yule jamaa yule, kwa vituko ambavyo anamfanyia mke wake yule, hata kama mimi sijaingia kwenye mahusiano, ase, kusema ukweli mimi siwezi nikavumilia. Mapenzi ni sayansi pana, lakini yule naona alifeli, alifeli kabisa, tena alipata zero, zero square. Yule.
Kizibo, Kizibo, shikilia hapo hapo. Yule jamaa unamuona yule? Mimi namfahamu A to Z. Yule jamaa bwana alikuwa ni rafiki yangu huko kipindi na hudumu kazi yangu ya serikali ya udaktari. Yule jamaa unamuona yule alishawahi kuwa wake wawili, dada na mdogo mtu. Yaani alikuwa kuku na vifaranga, na wote walikuwa wajawazito. Kaacha.
Kaka, basi hiyo ni laana ambayo aliipata kwa hawa wanawake. Ina maana huyu ambaye anaishi naye ni watatu.
Na hujakosea. Sasa sikia. Umemwona mwenzio yule pale? Umeona mwenzio pale? Wewe unapata penzi jipya, penzi lako ni chachu, yatakukuta kama haya.
Mengi utapeli, utapeli kila kona, utapeli.
Eliza, nimefurahi sana kuonana na wewe leo. Alafu kuna jambo nataka nikuulize.
Jambo gani?
Yaani hilo jambo nataka unisaidie. Yaani mimi Eliza nimempenda sana rafiki yako bwana. Kwenye ubongo wangu nikajua nikikutana na wewe nikikwambia unaweza ukanisaidia kumpata kwa sababu wewe una ushawishi mkubwa kwake. Kumpata.
Mimi? Kwa nini usimwambie mwenyewe?
Kutana nishajaribu, nishamwambia karibia kaza kaza, lakini kwangu mimi yaani mawe anagonga miamba tu. Nishapeleka vigingi vingi mpaka nikawaza nikutana na wewe ndio shoga yake sana.
Sasa itabidi ukomalie. Mkomalie tu atakubali. Mimi siwezi.
Da. Ah bwana, nitakomaa.
Karibu mzee wangu.
Asante mzee wangu.
Hata mimi naona. Vipi kuja mzigo?
Ndio, nimekuja kumalizia deni.
Mzee Mwaikuju. Unajua mzee wangu mimi nakubali sana. Niwe mwazi. Katika wateja wetu ambao wako makini kwenye kulipa mzee wangu wewe hapa. Lakini sema shida tu mzee wangu, unajua kazi, ndio maana unaona kama kwa mkali, lakini ni sababu bure. Ila mimi nimefurahi mzee wangu. Nipe changu kwanza. Ngoja tuhakikishe kwanza mzee.
Kijana.
Mzee Mwaikuju.
Napenda hela.
Sasa mzee wangu, mzee Mwaikuju, katika siku ambazo umenifurahisha leo, umenifurahisha. Niwe mwazi. Na mimi bosi nilimwambia mzee Mwaikuju baba ni mzee ambaye anafanya kazi. Mimi nimefurahi sana. Sasa mzee wangu Mwaikuju, ngoja kwanza nipeleke. Alafu tuende kwa. Sasa mzee wangu, mimi kitu ambacho nakuomba, hata kama siku nyingine una shida, njoo hapo ukope, mimi nipo. Tena safari nitakuwa mdhamini mimi mwenyewe. Sawa mzee?
Unafikiri baba, mnatusaidia sana hii mikopo yenu. Ila ni kwa sababu ya shida ndogo ndogo ziliingilia katikati. Ili deni lako lingelipa kwa wakati. Lakini kama unavyojua majukumu, unaweza ukawa na hela lakini jukumu kubwa likakuingilia ukashindwa kulipa kwa wakati.
Kweli kabisa.
Mimi nakushukuru tu kwa uvumilivu wako. Lakini hata kama ulinyanyasa kidogo, lakini yote tuyache. Ni ubinadamu. Lakini ndio hivi nimekuja kugomboa kiti changu ndugu yangu, kwa sababu mtaani sikai kwa amani.
Nini? Kiti chako kiko hapo? Umekiona kiti chako?
Nimekiona.
Kiangalie vizuri.
Si hapo. Nimekiona mzee.
Umekiona?
Vizuri kabisa.
Sawa mzee. Sasa hapa bwana, mimi huku nitakutiki.
Nimekiona. Ndio. Ndio.
Cha kufanya wewe nenda.
Asante mzee.
Sawa?
Nashukuru.
Ah, nashukuru sana.
Nashukuru.
Ah, sawa. Ah, sawa sawa.
Nashukuru. Ila viatu
Viatu bwana mzee wangu bwana vilipotea.
Vilipotea?
Eh.
Viatu.
Ah, sawa mzee wangu. Utanisamehe?
Haina shida.
Ah, haina shida.
Mimi nimesamehe.
Eh.
Mimi nimesamehe.
Ah, sawa.
Haina shida mwanangu.
Sawa sawa mzee wangu.
Chachu penzi, chachu penzi, chachu penzi, kunywa kuvuta yote. Penzi chachu, penzi chachu, penzi chachu, penzi, penzi chachu, penzi chachu, penzi chachu, penzi. Moyo kwa huku unahuzunika, machozi kwangu yanabubujika, na mke wangu ndo amebadilika, na kuwa kama chizi sielewi, huku na huku na zangu pilika, nafika home bado hajapika, najisi kama sijakamilika, najiona nimekuwa limbukeni. Nilikuwa na ndoto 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 yangu nitunze familia, mapenzi yapo na yang'ang'ania, najiona kama mflimbukeni. Penzi chachu, penzi chachu, penzi chachu, penzi, penzi chachu, penzi chachu, penzi chachu, penzi. Kunywa kuvuta yote ni kwa ajili yako, naonekana lofa mtani, naonekana mimi sifai, yote ni sababu yako. Usaliti, usaliti, kupowe kusalitiwa, niliyempenda moyo kwa dhati, ndo huyu tena angalia. Penzi chachu mejifunza mengi, utapeli, utapeli kila kona.